Crazy Rocket now available on PMBet.
Wetu waliopita na wameitumikia hii club. Kwa bahati nzuri tunao wachache hapa, lakini na wengine ambao hawakuwahi kufika. Nimepata apology note kutoka kwa mzee Ismail Aden Rage, ndugu Idi Kajuna ambaye alikuwa makamu mwenyekiti, ndugu Godfrey Kaburu Nyange, naye vile vile walitamani sana wapo hapa, lakini kwa bahati nzuri wamebanwa na majukumu mengine na mwingine yuko nje ya nchi. Salim Abdalla, lakini naye vile vile ana shughuli nyingine anafanya, pamoja na Idi Kajuna ambaye naye amesema anajitahidi kuwahi kufika. Wote mnaowaona hapa na wasioonekana hapa wanatumia gharama zao, muda wao kusafiri na timu kila tunapoenda nje na mikoani. Mmemuona mzee Azimu, mzee Dalali hapa amezungumzia hilo, Swedi mechi zote za nje anakuwepo na wengine ambao tunasafiri nao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lingine ambalo tumelisema hapa na wajumbe wenzangu wa bodi wamelisema, tumefanya vikao tangu tumerudi hapa na tumeshirikiana na mwekezaji ndugu Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wetu wa board, kuandaa mipango na utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mechi yetu. Kipekee nitoe shukrani za dhati sana kwenye jumuiya za Watanzania Algeria wakiongozwa na Mheshimiwa Balozi wa Algeria, wa Tanzania nchini Algeria ambaye anasimamia na Tunis, Watanzania wanaoishi Tunisia, Watanzania wanaoishi Angola, Watanzania ambao wanaishi Botswana. Lakini juzi kwenye mechi yetu dhidi ya Al Masry liliongezeka jambo, kwa maana kwamba tulipata wa East Africa, kwa maana ya wa Zambia, wa Congo, Warundi, wa Kenya, wa Nyarwanda, lakini zaidi walikuwepo wa Ghana, wa Nigeria ambao walikuja kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Egypt ambaye hakulala, tulikuwa naye muda wote, Balozi wa Kenya nchini Misri ambaye tulishirikiana naye, pamoja na jumuiya ya wa South Africa ambao wanasoma pale Misri. Kama mlivyoona, mlishuhudia uwanja almost nusu ya jukwaa ulikuwa umejazwa na timu ya watu ambao walikuwa na support timu ya Simba. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa support hiyo, kwa sababu tunaweza tukawa si wenye shukurani tusipowashukuru. Lakini kama tulivyosema awali, hii timu yetu ni ya jamii. Watanzania wote tunaomba, wengine wananipigia simu kwa kupongeza na kushukuru kwa kumwalika Mwamposa, lakini si yeye. Tumemwalika yeye, tumewalika na viongozi wa taasisi nyingine za dini, kwa sababu hii ni timu ya umma wa Tanzania na jamii nzima ya Wanaafrika Mashariki na Waafrika wanaiunga mkono. Kwa hiyo tumemwalika yeye na mashehe na viongozi wengine wa dini. Tutaendelea kuwataja kadri ambavyo wataconfirm ushiriki wao. La mwisho, si kwa umuhimu, sisi tunapambana. Tumesema hii ni robo finali ya 8 almost tunashiriki na tumeshashiriki finali tukiwa na mzee wetu Azim Dewji. Kwa bahati nzuri au mbaya, viongozi wenziwe wakati huo wametangulia mbele ya haki, lakini tunasema tu kwamba si mara yetu ya kwanza. Tumeshiriki nusu finali miaka ya 70, tumeshiriki finali miaka ya 90, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu safari hii tutashinda tena kuelekea huko, na hatupo kwa ajili ya kushindana au kubishana na yoyote. Sisi tuna concentrate na mambo yanayotuhusu, wacha wao wahangaike na mambo yasiyowahusu. Lakini muhimu zaidi, hatutaki kutishwa na mtu. Hii timu imefika kwa jitihada za wanasimba wote, wachezaji, management, uongozi, pamoja na kila mmoja ambaye ameshiriki kuifikisha hii timu hapa. Kwa hiyo hivyo vitisho vyao wala havitusaidii kitu chochote. Kimsingi wito wetu ni kwa wanasimba na Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaiombea dua timu yetu inafanikiwa kuingia katika hatua zinazofuata. Niwashukuru sana na niwatakie heri kila mmoja, pamoja na viongozi wa serikali ambao wamekuwa wakituchagiza kutupa moyo na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa ajili ya timu yetu. Na asanteni sana na nawashukuru sana wote mliokuwepo.
Lakini vile vile tukielekea katika azma ya kuwa moja ya vilabu bora na vilabu bingwa barani Afrika.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru rais wetu na mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club ndugu Mohamed Dewji, na mwenyekiti wa klabu ambaye pia ni makamu wetu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, viongozi wote wa sasa na wa zamani, wana Simba kwa ujumla, management ya Simba Sports Club na wapenzi wa Simba Sports Club kwa kuendelea kusimamia slogan yetu ya nguvu moja. Nafahamu wote kwa pamoja tuna kiu kubwa ya kupata matokeo. Na matokeo haya sio katika kushinda tu mechi hii, lakini matokeo haya ya pamoja tunaenda kuyapata kwa kushinda na kufuzu. Kwa sababu tukipata magoli mawili bila hatujafuzu, tukipata moja bila hatujafuzu. Kwa hiyo azma yetu sisi kama management ni kuhakikisha tumeweka mazingira wezeshi, mazingira sahihi ili kuisaidia timu yetu kupata matokeo ambayo yatatuwezesha sisi kufuzu. Tunafahamu kuwa kwa muda mrefu sisi Simba Sports Club tumeendelea kutamalaki katika ulimwengu wa soka wa Tanzania, hasa katika mashindano ya kimataifa, na hii imedhihirishwa kwa rekodi ambayo imewekwa na viongozi wetu kuanzia Mzee Azim, Mzee Dalali, kaka yangu Asano hapa, lakini pia Mzee Mkwabi hapa, Mangungu, wengine wanasema wao si wazee, lakini naamini kwamba katika kipindi hichi ambacho tunaongozwa na mwenyekiti wetu wa klabu Murtaza Mangungu, tunaenda kupata matokeo ambayo yatabadilisha na kututoa katika robo fainali na kutupeleka katika hatua nyingine ya muhimu ya makundi. Sasa sisi kwa upande wetu wa management, masuala ya kiutawala yanaendelea kubaki kuwa ya kiutawala, lakini niko hapa leo kuwataka Watanzania, hasa vijana, kina mama, waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wetu wa Jumatano utakaofanyika saa 9, tarehe 9 saa 10 katika viwanja vya Mkapa. Lakini kuelekea katika mchezo huu, ningependa kutoa taarifa muhimu ambazo zitatusaidia sisi kama Watanzania na wanasimba kuweza kulinda taswira ya kipamoja ya kitaifa. Tunaendelea kushirikiana na serikali, vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama siku hiyo unazingatiwa kwa kiwango kikubwa. Na tayari waliotangulia wametueleza ni umuhimu wa sisi kama klabu kuhakikisha kwamba hatutopata au hatutotozwa tena faini ama kupewa adhabu. Kwa maana yake sisi tunawataka wapenzi wetu na tunawafahamu wapenzi wetu, tunawafahamu na wasio wa kwetu tunawafahamu, lakini sisi kama Simba Sports Club tunawataka wapenzi wetu kuhakikisha kwamba wanazingatia mazingatio yote yatakayowekwa ya ulinzi na usalama. Na siku hiyo ulinzi umeimarishwa kweli kweli. Na kwa kushirikiana na jeshi la polisi hatutoruhusu mtu yoyote ambaye sio mwana Simba atuharibie shughuli yetu. Nimeongea kwa msisitizo kwa maana kwamba sisi kama klabu tumeimarisha ulinzi kila kona. Wakati mechi yetu inaahirishwa siku ile nyingine, yalitokea maneno, kulikuwa kuna wazee, mbuzi, watu wafupi ama wasema mzee dalali, mabasi yasiyohitajika. Lakini mimi niwaulize maswali. Katika pita pita zenu, kwa jinsi mnavyowajua ndugu zetu hawa, kungekuwa na basi la BM, msingeliona kwenye video au picha? Lingeonekana. Wazee wafupi wangekuwepo, wasingeonekana? Au walikuwa wanaona wao tu, sisi hatuwaoni? Sasa sisi tutume message moja tu kwamba waje watu wafupi, waje watu warefu, yaje mabasi ya BM, kama mechi haikuhusu baki nyumbani, kwa sababu tumehakikisha tumejithatiti katika kila hengo ili kulinda ulinzi na usalama, na sisi tutakuwa wakali sana kama klabu. Kwa maana yake kama unakuja kwenye mechi hii usibebe mizigo mizigo mingi. Begi lako liache mahali, una sururu, umetoka shamba, umetoka kufiksi umeme, umetoka kwenye kibarua, eka zile nyenzo zako sehemu sahihi ili uingie uenjoy.
Kazi yetu siku hiyo ni moja tu, kushangilia na kuhakikisha timu yetu inafuzu. Kwa kusema hayo basi, mimi nitambue umuhimu wenu nyinyi mashabiki wetu na wapenzi wetu, na niwatake sana mjitokeze kutoka pembe zote za Tanzania, nchi jirani tunawakaribisha pia mashabiki wetu walioko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuja kwenye mchezo huu muhimu ambao ndio utaenda kuamua hatima ya klabu bora kuliko zote kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.